Katika vitu ambavyo naamini hata wewe mwenyewe ulikuwa umevimisi ni hii sura ya huyu jamaa hapa mbele bwana. Alitukimbia. Atatuambia kwa nini aliamua kutukimbia mazima. Nadhani mara nyingi wanawaeleza kwamba Teacher licha ya kuwa tunampata kwa hizi dakika chache, lakini ni family man, lakini pia ni mtu ambaye ana kazi zake nyingi ambazo muda mwingine anakuwepo na muda mwingine anakuwa hayupo kabisa Dar es Salaam, inafikia hatua mpaka nje ya nchi. So ndio maana pia kwa kipindi hiki hatukumuona, lakini tumepata bahati nyingine tena na nafasi ya kukutana naye ili tuzungumze mawili matatu yaliyopo, yaliyopita ambayo na yeye anatamani kushiriki nasi, lakini na mengine mengi ambayo naamini ni unatakiwa kuyafahamu wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Sijawahi kukupa ahadi ambayo haina maana, basi naomba nikupe ahadi nyingine leo. Mengi ambayo nimejadili na Teacher nyuma ya kamera, basi naamini na wewe utayafurahia na utajifunza vitu vingi sana leo. Tutaanza kwenye upande wa burudani kama kawaida, mambo mengi yamejitokeza. Kijamii vile vile tunafahamu hapo watu walikuwa kwenye mifungo na wengine bado wanaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. So bado tutayajadili mengi mengi. Usiondoke, karibu na hii video, tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Instagram ni Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Bwana Teacher officially, mambo vipi bro?
Safi, kwema bosi.
Kwema kabisa, habari za siku nyingi kidogo.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu ni njema. Binafsi nyie kweko, sijajua kama uko salama, lakini pia na kwa mashabiki zetu wa Hatua TV, najua ni siku nyingi hatujaonana, lakini naamini Mwenyezi Mungu kawapa neema ya kuona siku ya leo. So naamini uzima upo kwetu sote. Kwa hiyo nafurahi kuona tuko leo tunajumuisha pamoja tena.
Okay. Na mimi nitajibu kwa upande wangu binafsi, si jambo Teacher, namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji uko salama vile vile. Ni muda kidogo hatujaonana, mambo yanaendaje, familia na nini?
Namshukuru Mungu bado ameendelea kunionyesha miujiza ya kulinda familia yangu na mimi pia. Unajua kikubwa uzima. Afya ndo msingi wa kila kitu kinachoonekana. So ukiona leo umeamka afu unakohoa kutoka fresh, sema asante Mungu. Ukiweza toa hata sadaka njiani. Maana kuna wenzio ukiamka asubuhi utasikia nani tu ambulance ngwe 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 Muhimbili, wala sijui wapi Mloganzila wala wapi. So ukiona umeamka uko vizuri, alafu una hema na hii hewa yetu ya bure, maana tulikuwa tunalipenge kwa mtihani, basi unasema asante Mungu.
Okay.
Ukikutana na mtu anahitaji msaada, basi hata kama una buku usiseme siwezi kutoa kwa sababu nina buku, toa shilingi 200 mpe.
Okay.
Mungu ataendelea kufungua neema yako pale, na kila siku utajiona wewe ni mtu. Hakuna kitu bila Mungu mzee. Yeah.
Kwa kuna nguvu kwenye sadaka eh?
Of course, siku zote kuna ule msemo wa wise men, wale watu wazee wa zamani, anasema mwenye nacho
Anaongezewa au?
ni true. Ni msemo ambao uko clear siku zote. Ukiwa nacho hutotamani wewe upungukiwe.
Na
Kila siku utawaza mawazo mapya ili uweze ukipata cha kiongezeke. Yaani wewe angalia saizi kwa account una laki. Hutotamani ile laki ishe kwenye account, ibaki empty. Why?
kwa nini?
Lazima uanze hii laki, okay, nikitoa 20,000 hapo itazalisha 50,000.
Namna
Kwa hiyo nitaongezea 30,000 pale. Ah, chap. Kwa hiyo lazima utafanya hivyo vitu, lakini hivyo vitu pia haviendi kama hutomkumbuka Mwenyezi Mungu. Mungu anakumbuka, anakukumbuka wewe pale na kuendelea kubless kwa kile ulicho nacho kama unamkumbuka. Ukikili na kumkumbuka na yeye, basi mpe ile 10% yake. Everything will be good. Nothing else you'll lose. Hakuna hata mtu aseme nimesema mimi yule atafanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu mzee. Hakuna anayefurukuta hata huyu. Wewe tenga tu kwenye ile kipato yako. Leo nimeingiza 10,000. Asilimia 10,000 ya 10,000 shilingi ngapi? Si shilingi 100 hiyo bosi.
ya
Sawa. Mwekee shilingi 100 yake Mungu pale. Kusanya tu pembeni pale. Umepata shilingi 20,000, toa 200 yako weka pale. Kama umepata laki, toa shilingi 10,000 yako weka pale. Ukipata 10,000 wewe funga kabisa kwenye bahasha. Sio lazima upeleke kanisani au msikitini. Hapana. Kuna watu wana uhitaji. Yaani ukimpelekea yule mtu akisema asante, ile asante, that's the voice of God speaking there. So the way alisema asante means he, yani anatoa bless kwako. Kile kilichopungua pale kijaziki. Sasa leo ulipata business yako, umefanya kazi yako fresh, umeingiza laki. Kesho unakuta unaweza, mbona leo wateja wamenisidia? You say, yeah, I say, sijui nani. Shida ni kubwa kwamba tunataja watu Mungu kwa mazoea. Kwamba ukishaona uko blessed kwa kitu fulani, kitu chako kimeenda vizuri, unasema oh, asante Mungu. Not in reality. Say thanks God.
Tunamlaumu zaidi.
Yani Unajua kama hivi leo tumefanya interview yetu hapa sasa hizi, let's say Hatua TV ime reach subscribers 1 million. Tunasema tu asante Mungu simply. That's not the way of thanking God. When you say thanks God means you have to pay 10% of for him. That's all. Hapo umeua kila kitu. Yaani hata kama wewe uendi msikitini uswali, mimi imani yangu mimi kwa binafsi ninavyoamini, kusali sio lazima niende kanisani au msikitini. Ila na mimi binafsi ninavyoamini siku zote, na nimesimama kwenye msimamo wangu huu.
Na ndo uhalisia.
Kwa hiyo mimi kwangu binafsi kuswali sio dhehebu, na kuswali sio lazima niende msikitini au kuswali ni imani yangu mimi. Je, naamini Mungu yupo? Naweza nikaenda msikitini au nikaenda kanisani, lakini kumbe naenda kuigiza kule, niambia hivi hawa wanaombaje? Mungu yupo, hawa wanaswalije hivi, wanamuombaje Mwenyezi Mungu? Lakini imani yangu tosha inaniambia Mwenyezi Mungu yupo. Na
Kwenye kauli yako teacher, umenipa funzo hivi na najiuliza swali moja kwamba sawa, unamshukuru Mwenyezi Mungu ameilinda familia yako na unasema ukiona unaamka ukiwa mzima, kuna namna ya kumshukuru hata kama una chochote bwana, peleka kashukuru. Kuna watu tunaamini bwana, sadaka yangu nzuri mimi lazima niipeleke kanisani au msikitini. Tuna kipi cha kujifunza hapa?
Kwanza mimi ni muumini naamini kwanza. Mimi siku zote nakiri na kuamini Mwenyezi Mungu yupo. Lakini pili, sadaka sio lazima upeleke msikitini au kanisani. Ile 10% ya Mwenyezi Mungu anaipokea popote pale. Yaani ukamkuta pale mtoto ana njaa, ukamsaidia. Sawa, ile ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu, umejiongezea thawabu pale. Blessing, kibubu yako imeongezewa pale, kibubu ya blessing. Umetoka hapo umekutana na mtu yuko na shida. Unajua kuna afu ukamsaidia, another blessing umeadd there. Hapo pia ni Mungu pia yuko ana work with you alongside you. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sisi wengi binadamu, hususan sisi vijana tunajisahau. Tunajua labda kutoa sadaka ni kweli mpaka tuende msikitini, tuende kama kanisani, na kutoa sadaka lazima nitoe kuanzia 5,000, 10,000, laki, 200,000. No, la hasha.
Mbili,
Sadaka Mwenyezi Mungu anasema hivi, kwenye kila unachokiingiza per day, mimi niwekee asilimia yangu 10 tu. Kwa kama umeingiza shilingi 100, asilimia yake 10 ni shilingi ngapi? Si shilingi 1.
moja,
Kwa kama umeingiza buku, asilimia yake 10 ni shilingi 100. Si umeelewa? Kwa hiyo unakuta kuna ni maisha yetu ya kila siku, kutoka nyumbani uko na buku, buku mbili. But mind you, ukitaka blessings za God, afu unakokwenda kule neema ifunguke. Unayokusudia ule kusudia unatoka nayo nyumbani ule anuia yakafunguliwe kule na akatimie. Uko na buku, buku mbili. Umekutana na mtu anahitaji msaada, msaidie. Sio kwa kumpa yote, hapana, gawana naye. Wallahi huwezi ukaenda ukarudi mikono mitupu. Mungu anafungua riziki zako. Kwa hiyo Mungu pia anabariki, anakubless wewe unapotoa. Ukitoa na yeye ana mzee, nenda makanisani. Mimi nimezunguka zunguka, of course. Mimi hakuna dini ambayo unaweza kunidanganya. Nenda makanisani, watu wanatoa bro. Na fukuta watu sio wanatoa ili waonekane wanatoa sadaka. Alafu kuna utaratibu mmoja, let's say mfano Roman Catholic, kule kuna sadaka, sijui sadaka ya kawaida, sadaka ya shukrani, sadaka ya fungu la 10. Yaani mtu kwenye kipato chake per day kutoa, hujui ya utajiri jina. Roman hatajii majina. Sio
Aya, nakula kunaga umwamba. Hakuna anayemzidi Mwenyezi Mungu.
si umeelewa? So nilikuwa najiuliza hata zamani pia, unakuta kwa nini dhehebu ya Kikristo wakinuia kufanya kitu, si umeelewa, wanakifanya for a perfect moment na kwa ukubwa zaidi. Hiyo ndio ilionisukuma mimi kuingia kule na kuanza kujifunza vitu vyao. They are committed in God. When you come to speak about issues of God, these Christians, they are very committed. Na wanaga masiara. That's why unakuta wakaleta pipi au bablish au biskuti ya shilingi 200 ikaja akatengeneza hata milioni 20.
Kapigwa mnada
Si umeelewa? Because he knows when nikitoa, when I pay out, I will receive more.
blessed zaidi. Asante. Nimekuuliza hivyo Unazidi kunipa kitu hapa. Naomba nitolee, niruhusu kutolea mfano huu. Juzi kati hapa Harmonize, though si mara ya kwanza kufanya na anafanya mara nyingi, alikuwa kuta kina mama nyumbani kwake. Na hawa walikuwa wamekaa wakimsubiri kwa mujibu wa maelezo yake, Harmonize apite tumuombe chochote kitu atusaidie, kama ambavyo huwa anaona anawasaidia na nini kwenye gari. Lakini alivyokiandika ni kwamba kama hawa ni kwa hapa Dar es Salaam tu na wana access ya kunifikia, wanajua ninapoishi. Je, kuna wangapi wanaoteseka huko nje ya Dar es Salaam na maeneo mengine? Nataka nitengeneze mfumo wa kuwafikia hawa mmoja mmoja. Lakini maswali mengi ambayo yalikuwepo, of course alitaja kina Jembe Jembe kwamba tuangalie mfumo gani wa kuwafikia kwa kidogo chochote ninachokipata nigawane na hawa. Unadhani hii ina maana gani hasa? Hilo swali la kwanza, tukirejea kwenye hiki ulichokizungumza. Je, ndio maana tunamuona Harmonize anazidi kufanikiwa kwa sababu ya sadaka za namna hii? Hiyo namba moja. Namba mbili, unavyotujua Watanzania, naomba mtaniwie radhi kwa sababu tunazungumza kitu ambacho hakijatokea bado. Anaweza akalifanikisha hili Harmonize? Na je, kwa njia gani?
Maswali mawili ya maana. Naomba nianze na la kwanza. Kwanza kabisa, of course, yes. Probably yes. Hata hizi nani gaining anazozipata Harmonize sio kwa sababu aliaga tu kwa Chite Hall, hapana. Hata Mwenyezi Mungu blessing, kwa sababu ni mtoaji. Harmonize sio mara ya kwanza kufanya hicho kitu. Kuna yule mama alikuwa anamuuza muhindi wa shilingi 500 akapewa 50,000 sijui, na sio mara ya kwanza. Kuna ile event ya London, is it Mlimani City? Akagawa ile ya mayatima ile. Si umeelewa? Siku zote nimekwambiaje?
Na alikula na watu wenye uhitaji, yatima na watu wenye maisha magumu.
Nilikwambiaje? Ukitoa Mungu anafanya nini?
Anakuongezea zaidi.
That's the first question na jibu lake ni hilo lipo. Is an example of it.
Okay.
Si umeelewa? Kuna mfano mwingine so Harmonize tu, unaweza kumtolea mfano hata pia Masanja.
Yeah.
Why is gaining every day? Tunamuona as a comedy man who is praying with God. No, mind you, he is not praying with God. That man is serious. Akiwa chemba analia na Mungu wake, anamwomba Mungu amtimizie vipi? Nini haja ya moyo wake? Anatimiziwa. That's why he is gaining every day. Na kwa sababu anatoa.
Sasa ni mtoaji mzuri.
Exactly. Yeah. Hivyo. Umeona? Kwa hiyo mwangalie Majizo. Why he is gaining every day? Kwa sababu ni mtoaji. Sasa hizi sikatoa endorsement mwezi wa ngapi, sio anataka vijana karibia 150 sijui. Waswahili wenzie afanye nao kazi. Yeah. Mpaka nikasema la, nitakimbia na mimi Hatua TV nende nikaombe kazi.
Mswahili.
Umeona? So ni kutoa. Sio utoe kwa kulazimisha, utoe kwa kujionyesha ili na jamii kuone unatoa. No, kutoa ni moyo, sio utajiri. Sio unajua hiyo kauli kwamba kutoa mzee, kile ulichodhamiria kukisaidia, kumsaidia mtu msaidie, utaona matokeo yake. Hayaji papo kwa hapo. But wherever it times goes, utapata kile ulichokuwa nakistahili. Kama kulikuwa na maadui wanakuzunguka kushoto kulia, Mwenyezi Mungu anawafanyia hivyo kabisa. Yaani wewe kuna mwanga wako umenyooka kabisa hivi. Mungu anajua hii. He can protect you whatever in everything. Kwa sababu gani? Afu siku zote wakati unatoa sadaka usitoe tu, toa kwa kunuia, toa kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, Mungu naomba hiki kitimie kupitia hii sadaka yako, naomba huyu apone, au kupitia hii sadaka yako sitaki huyu awe omba omba tena.
Pia hii sadaka.
Yaani the way kile unachokinuia Mwenyezi Mungu anakupa mzee. Umeona? Kwa hiyo speaking of Harmonize, yeah, so mara ya kwanza ni mmoja ya vijana ambao wanajitoa kwenye sadaka. Na so hiyo tunakumbuka ile appearance event aliyofanya Kahama, akasema pesa zote zipelekwe
Na Hanang nadhani
Katesh. Hanang. Yes, unakumbuka? So means Mungu nimevuja jasho, naomba hiki kitu kikawasaidia wale watu.
watu wengine na
Iye ni Mungu lazima akubless hivyo. Yaani hawezi kukuacha hata siku hii. Yaani hata kama kuna mtu alikuwa ameshika shati lako hivi atabaki na kipande, wewe utatembea.
ushatembea.
Yaani wewe ndo kwa heli hivyo. Kwa hiyo ni mtoaji. That's why yuko pale. Na hapa nadhani umeona ametease mpaka kwamba at the end of Ramadan I will drop new album.
Yeah.
Kumbuka means God yuko hata kwenye trending till toka 2023 mpaka leo album zake mbili ziko on trending, top 5 on trending. Swahili Kid, Made for Us.
Swahili Kid bro.
Ne.
Hiyo ya D Voice?
Yeah, ndio nasema namba 1 Swahili Kid, namba 2 Made for Us, namba 3 nini nini Visit Bongo.
Ah, okay. EP Visit Bongo, okay.
Zimefuatana hivi, namba 1 Swahili Kid, namba 2 Made for Us, namba 3 Visit Bongo. Nakuja huko Kid You Know, sijui Mbosso Khan.
Nafikiri sio bure pale, anatoa na Mungu mwenyewe analinda vile vile. So ni mtoaji. That's why kila siku, na kama akiendelea kutoa kila siku ata reach, ata gain blessings za Mungu. Kija kwenye swali la pili.
Naam.
Swali lako la pili, kwa Bongo sisi bwana, ngumu. Ngumu sana kufanikisha hilo swala. Labda cha kumshauri atengenezewe mifumo alafu akawafikie yeye mwenyewe.
Aha. Kwa maana kwamba kwa intention yake kutimia ni rahisi, ila utekelezaji lazima hausiki.
Alafu kingine unavyosema akawafikie yeye mwenyewe, sio aende alafu aombe serikali ya kijiji imkusanyie watu. La hasha.
Wataleta wasio na
Hatopata wahusika wakuu. Cha msingi cha sekondari, yeye anapanga tu kwamba mwezi huu nitatembelea mkoa fulani. Sawa? Kwenye huo mkoa nitaenda kijiji fulani, kijiji fulani, kijiji fulani. Akienda kule, mbona siku hizi bahati nzuri kuna taasisi nyingi kuna wazee, kuna wamama wajane, wanatambulika. Si umeelewa?
serikali.
Yeah, kwa hiyo akienda pale inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kuwapata. But akitaka hicho kidogo alichokipata kiende na maji, yani kipitilize kwa shetani. Atengeneze tu crew ambayo iwapatie, afu awape mzigo, aseme uende wa babu. Atapigwa tukio la document hizo, yataandikwa majina waliosaidiwa humo ambao wengine hata walishakufa siku nyingi. Yaani mtu ataenda hata makaburini tu ataandika majina ya watu wa kike wale ionekane tu kwamba nimetoa 50,000 50 50 50, kumbe.
Lakini hawezi kufanya kitu peke yake teacher, kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya.
Nakubali.
Si kuna hatuwezi kufanya labda issue kwamba sisi wenyewe sasa Tanzania tuwe na ile theme path kwamba tu Naam.
Commitment. Eh?
Yeah.
Are you serious with that question, sir? Yani commitment, even tumeshindwa kujicommit ourselves kusimamia rasilimali zetu sisi wenyewe zitufaidishe sisi wenyewe.
Kwa bongo.
Tumeamua kuwapa watu wa nje waje tusimamie rasilimali zetu. Then you say commitment, afu tumbo letu tunatumia chama saa ngapi? We, tumbo kwanza. Sasa hizi hata wewe nikikupa cheo hapa sasa hizi, Mama Samia pa mkuu wa wilaya Hatua TV, CEO Hatua TV mkuu wa wilaya, cha kwanza hapo simu mama mkuu wa wilaya. Wewe ulisema unaenda uaskari. Oa, IGP Wambura. Na nitafutie nafasi tatu hapa. Yaani hiyo.
Ah, teachers tufanyie.
Exactly, sikufichi. Mfano mzuri simuona majibu swali simple. Mimi ni mdau sana wa X Twitter.
Twitter na.
Yeah. Na napenda kufuatilia ujinga ujinga sana wa Twitter kwa sababu Twitter ulionekana ni mtandao ambao ni wasomi wengi sana. Lakini kumbe wapo hata wenye akili kama za kwangu wapo. Naibu nini waziri mstaafu wa maliasili Kigwangalla kajibu watu very simple kwamba kama mnaona vijana pambaneni, vijana jasho.
Kigwangalla.
Kama mnaona ubunge ndio unalipa kuliko kazi nyingine, pambaneni mtafute ubunge. Very simple. But his MP ambaye yuko elected with his citizen kwa ajili ya representation ya issue zake kule, za problems zao kule. Sio, umeelewa? Kuna rasilimali ngapi kule zimekaliwa watu wanazikalia. Bro, tumeshindwa kuendesha UDART. Tutaweza sikufichi saizi. Hebu imagine kwa mfano haya ripoti ya CAG kwenye halmashauri kuna mapato yamekusanywa bilioni karibia 60 hazijapelekwa benki na hazijulikani zilipo. Alafu imagine Harmonize aseme natoa milioni 300 upelekee vijana. We. Nakwambia wataenda watu makaburini kuandika misalaba ile majina ya wanawake pale, alafu ataletewa bwana, imeshafika mihuri imegongwa nga. Anaweza akiratibiwa vizuri, lakini awe na jicho. Unajua afanye kimagufulication. Yani Magufuli alikuwa akija sehemu yako anaijua A to
Z yani.
si umeelewa?
Kimdanganya imekula kwa.
Yaani una na cheo una. Cha msingi wewe mwambie tu kweli au ujikane mapema bwana sikuwepo. Mimi sijui, ila nilivyokuta nimekuta kuna mazingira haya haya, utaambiwa kaa pembeni, unainguliwa kuloka. Ndio Harmonize atafanikiwa kuwafikia hao watu kirahisi.
I say.
Yeah, au la sivyo aombe collab na hizi taasisi ambazo zina watu wazima, zinalea watu wazima.
Watu wenye mazingira.
Ya watu wenye mazingira magumu. Kwa taasisi pia sasa hizi zinatambua wajane wasiojiweza, na taasisi zinatambua watoto mayatima ambao wanahitaji misaada. Si umeelewa? Kama alivyofanya event Mlimani, naamini alitumia watu kwa kukusanya wale watu wasiojiweza, akaja akawashika mkono. Basi atumie hizo taasisi zitamwezesha, ila asijifanye anateua watu jembe chopa Harmonize, we. Watu watakuza vitambi tu bro. Na kumbe ule ukweli, lakini kusudio ambalo yeye alikuwa anataka maybe aongeze blessing zake kwa Mwenyezi Mungu kwa kugawana kile anachokipata kwa wale watu hakitofikiwa. Yeah.
Mafunzo kubwa sana hapa, nadhani kuna umuhimu mkubwa sasa sisi kama wadau lakini pia Watanzania kuongeza kuwa na hofu ya Mungu. Mtu anapotoa kitu kuna umuhimu kumfikia mtu mwenyewe, na kweli kama alivyosema teacher, intention ya Harmonize inaweza kuwa nzuri kabisa kufikia watu wenye uhitaji zaidi, lakini je, vipi sisi ambao ndo tunaenda sasa kufikisha huo msaada, tunatimiza lile ambalo yeye amelikusudia? Ushauri aliyoutoa ni kwamba atengeneze mazingira ambayo atakuwa ni rafiki zaidi ili aweze kuyafikia. Wewe unahisi ni njia ipi inaweza kuwa rahisi zaidi? Tuandikie hapo kwenye ulimwengu wa comment, nami nitakuja kujadili nawe moja kwa moja.